WAZIRI MKUU Kassim Majaliwa ameziagiza taasisi na mamlaka ambazo zinashiriki kuendeleza wabunifu wachanga zihakikishe zinawawezesha kibiashara na kubiasharisha ubunifu wao na uvumbuzi wao.
Toeni mwelekeo kwa wabunifu wetu na mwende mkafanye pia ukaguzi wa tafiti hizo na mwasaidie namna ya kuboresha tafiti zao.
WAZIRI MKUU Kassim Majaliwa ametoa maagizo hayo Mei 11, 2021 jijini Dodoma wakati akifunga maonyesho ya Mashindano ya Kitaifa Sayansi, Teknolojia na Ubunifu MAKISATU yaliyofanyika katika uwanja wa Jamhuri.
Kwa kutambua umuhimu wa sayansi, teknolojia na ubunifu katika kuongeza kasi ya maendeleo ya kijamii na kiuchumi, lakini pia kwa kuwa ni ukweli kwamba nchi yetu imebarikiwa kuwa na vijana wabunifu na ubunifu wao ni wa bidhaa na teknolojia mbalimbali, ili azma hii nzuri iwe na mafanikio makubwa zaidi na zaidi, napenda kutoa maelekezo yafuatayo. Kwa Wizara ya Elimu, kwanza, wekeni utaratibu utakaoruhusu ushiriki wa wadau wengi zaidi katika mashindano haya na maonesho na aina mbalimbali kila mwaka na popote mnapokwenda kuonesha. Kila mwaka kwa Wizara ya Elimu kuwe na wiki ya ubunifu nchini itakayoadhimishwa katika ngazi mbalimbali na kuhitimishwa na kilele cha maadhimisho ya kitaifa ya sayansi, teknolojia na ubunifu. Hapa lengo, mkiandaa mashindano haya kutoka ngazi ya wilaya, hata zile shule za msingi na sekondari zilizoko huko zitashiriki. Wajasiriamali hawa wanatoka kwenye wilaya hizo. Kwa hiyo anza kuandaa ngazi ya wilaya, nenda mkoa, na wale wote ambao wanaweza kuja huku juu kwenye taifa waje taifani. Hapo ndipo tutakapoona thamani ya ubunifu wetu. Endelea kuratibu maonyesho ya sayansi, teknolojia na ubunifu yatakayofanyika kila mwaka sambamba na maadhimisho ya wiki ya ubunifu ambayo pia nimeshaieleza vizuri na sasa nategemea mtashiriki kamilifu. Lakini pia COSTECH ambayo ni msimamizi wa masuala ya utafiti na ubunifu nchini, toeni mwelekeo kwa wabunifu wetu na mwende mkafanye pia ukaguzi wa tafiti hizo na mwasaidie namna ya kuboresha tafiti zao. Tunapokuja kwenye ngazi ya taifa tukute maonesho yenye ngazi ya kitaifa taifa. Taasisi zote zinazoshughulikia ubunifu ziandae mpango wa hati miliki na tupeleke maombi haya kwenye chombo chetu cha hati miliki duniani, maombi mengi zaidi ili wabunifu wetu wamiliki kazi zao. Nitumie fursa hii kutambua mchango wa watendaji mbalimbali katika sekta ya umma, sekta binafsi na wadau wa maendeleo ambao wamejielekeza zaidi katika kuibua vipaji vya mtu mmoja mmoja katika kuendeleza ubunifu. Lakini pia niseme wabunifu hao ambao tumeona leo wasiokuwa rasmi na wale rasmi ni muhimu pia wakaingia kwenye kundi hili, na watendaji wote waendelee kuwaratibu hawa na kuwasaidia hawa ili waweze kufanya kazi vizuri.
Jina langu naitwa Ali Dreams TZA, ripota wa Ayo TV.